Ndio mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana kutazama Mpenja TV. Naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin Train. Mpenja TV tunazungumza michezo. Nazungumza michezo hapa na ofisa habari wa klabu ya Singida Big Star. Wamepata na ushindi wa goli 1-0 mbele ya maafande wa Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru. Nikukumbushe, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, bila kuwasahau Johnson Trader. E bana, Hussein Masanza, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Ushindi wa goli moja, lakini mbona kama umepoa?
Nimepoa vipi? Ni ushindi mzuri, tumefurahi. Ilikuwa mechi ngumu, ina mtihani, hali ya hewa kama hivi inavyoonekana, lakini alhamdulillah birthday boy leo ametupa zawadi nzuri sana ambayo tunaenda kupumzika tukiwa na furaha ya kutosha.
Wanasema kwamba sasa hivi maafande wa Ruvu wale wazee wa mpapaso ni kama kasi yao imepungua, ndio maana hata pia nyinyi imekuwa rahisi kupata ushindi.
Hapana, mchezo umeonekana hapa, mchezo ulikuwa mzuri, wamejitahidi, wamepambana sana. Ni timu ambayo unaona kabisa ilikuwa inapambania kupata matokeo, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya kwao, hata sisi tulikuwa tumekuja kutafuta matokeo na tulikuwa tunayataka kwa nguvu kubwa. Hatukuwahi kushinda mechi Dar es Salaam tangu tumeanza kushiriki ligi hii msimu huu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mechi muhimu sana sisi kushinda. Japo ukiachana kwamba ni mechi ya ugenini, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ya kwanza kufunga kwa hapa Dar es Salaam.
Hii ni mechi ya kwanza.
Kwa hiyo tunataka sana tuvunje hiyo mwiko, kwa sababu tulicheza na Azam hapa tukupata matokeo, tumecheza na Yanga hatukupata matokeo. Kwa hiyo leo kupata matokeo imekuwa ni siku nzuri sana kwetu.
Ala. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Singida Big Stars mara baada ya kupata ushindi wa kwanza katika jiji la Dar es Salaam, kwa wengine wote mkiambulia kipigo?
Ni yale yale ambayo wanajua malengo yetu kama timu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri, kujisogeza kwenye malengo yetu. Malengo yetu ilikuwa ni kuingia kwenye top 4. Jana tulisikitika kidogo baada ya Geita kutushusha kidogo, wakakaa pale 4, sisi tukakaa 5. Sasa tunarudi nafasi yetu kwa kishindo. Tungeweza kupata sare na tukarudi namba 4, lakini ingekuwa kidogo ya mashaka mashaka. Ila ushindi huu umetusogeza vizuri na tunakuwa tuko comfortable kwenye nafasi yetu ya 4.
Uliwahi kuzungumza na kusema kwamba malengo ya Singida Big Stars ni kutoa ubingwa kwa msimu huu?
Hapana, hapana. Malengo yetu makuu kwa msimu huu ni kumaliza kwenye nafasi 4 ili tupe nafasi ya kuweza kushiriki vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini ikitokea tukachukua ubingwa si mbaya. Kuna wakati inatokea unaweka malengo hayo unavuka lengo. Kwa hiyo si mbaya, lakini malengo kama timu tuko nayo ni kumaliza katika nafasi kubwa za zile 4 za juu.
Hivi hili pira ambalo wanalicheza Singida Big Stars tunafahamu, Masau anasemaga wao na pira la Barcelona. Pira ambalo wanapiga Singida Big Stars ni pira la namna gani?
Sisi pira letu kawaida huwa ni pira chotara, kwa sababu kuna wa Brazil, kuna Argentina, kuna wa Ghana, kuna Burundi, kuna wa Tanzania, pira chotara.
We, ni pira chotara.
Lakini kwa leo kwa bahati mbaya sana hapakuwa na watu, wamekosa Ubrazil. Ukiangalia watu wanauliza Brazil wako wapi? Hawakucheza kabisa leo. Tuliamua, nadhani benchi la ufundi liliamua kutengeneza aina nyingine ya mchezo wa leo ili kuweza kupata ladha tofauti. Kwa hiyo Brazil wamekosekana, lakini wapo vizuri na tuna majeruhi wawili actually. Dario ana majeruhi kidogo, Rodrigo ana majeruhi, lakini wengine kocha aliamua leo kuwa na mpira namna hii. Kwa hiyo unaweza kuona kama ni kama imecheza timu B hivi ya Singida Big Stars na hichi kilichotokea hapa, alhamdulillah inaonyesha timu nzima iko vizuri.
Masau amekula nyoya mara baada ya kuona amepoteza goli 1-0. Unamwambia nini Masau mara baada ya kutoonekana?
Nilijua Masau namheshimu sana, namheshimu sana mzee wangu, lakini alikuwa anajua kabisa kinachoenda kutokea leo. Kwa hiyo ilipofika dakika alivyoona birthday boy Frank Mkumbo ametupatia zawadi ya birthday jioni kabisa. Nikaona mzee wangu pale kidogo kita kikaliki, nikajaribu kumtafuta tafuta tusalimiane tuagane vizuri kwa sababu tunaelekea Singida muda si mrefu. Sikumuona, kwa mkimuona msaidie kufikisha salamu, mfikishie salamu, ambie bwana tunatamani atakuja, najua Singida pia tunamkaribisha sana, lakini si vizuri kukimbia wageni wako. Sio vizuri.
Moja ya timu ambazo haijapoteza kwa muda mrefu sana ni Young Africans, na nyinyi mlipokea kipigo cha magoli 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unawaambia nini mara baada ya kufikisha michezo takriban 48 mpaka hivi sasa?
Tunawapongeza Yanga, tunapongeza sababu ni kitu kizuri. Unajua kwenye mpira bana lazima kuna ni fair play. Mchezo wetu ni mpira kuwa positive. Sisi tuko positive sana. Yanga wanafanya vizuri, hata angekuwa timu nyingine yote, ingekuwa Simba, ingekuwa Namungo, ingekuwa nani, tungewapongeza kwa sababu wanachokifanya ni kuonesha ubora wa ligi yetu na ubora wa timu yao. Kila timu inatamani kuwa na aina hiyo ya rekodi. Kwa hiyo ni pongezi kwao, lakini wasiwe comfortable sana, ligi bado ndefu. Ligi bado ndefu, wasiwe comfortable sana na timu zinaendelea kupambana, hata sisi tunaendelea kupambana na wasiwe comfortable sana.
Kwamba kisasi kitakuja kulipwa kule Leeds.
Watakuja Singida, sio unaona kichwa kutokea Simba kule, watakuja. Hatuwatishi, tunawaheshimu sana, lakini mpira bado ligi ndefu na sina nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya Yanga.
Nikikutajia fursa ya kunitajia viungo wako watatu bora kutoka katika timu yoyote, utanitajia nani na nani?
Nitakutajia yes. Kiungo bora namba 1 ni Bruno Gomes kutoka Singida Big Stars. Namba 2 ni Bruno Gomes kutoka Singida Big Stars. Namba 3 ni Bruno Gomes kutoka Singida Big Stars.
Yaani katika nafasi zote tatu yuko Bruno.
Bruno Gomes.
Haujaona pengine kwenye timu nyingine ukachungulia?
Bruno Gomes. Bruno Gomes.
Wewe semaje, kuna viungo wengi ambao tunaona wanafanya vizuri.
Bruno Gomes. Bruno Gomes. Of course anaweza akawepo, lakini bado Bruno Gomes anaendelea kuwa nafasi zote tatu mpaka 5 zile za juu.
Kipi kinamtofautisha na viungo wengine?
Ni uwezo wake, ana uwezo mkubwa sana. Ni kiungo ambaye unaona kabisa anacheza vizuri kwenye nafasi yake, anatoka, anarudi, hakati tamaa, hachoki. Viungo wengine wanajitahidi lakini wanawahi kuchoka. Hachoki, ni kiungo ambaye akiwa uwanjani unajua kabisa leo patawaka pale kati. Na unaona anavutia hata timu nyingine wanatamani kuwa na kiungo namna ile. So bado anaendelea kuwa kiungo bora katika ligi yetu. Na Mungu ambariki, uwezo wake uendelee kuwa zaidi na zaidi kama timu tunufaike na uwepo wake.
Dario Frederico tuliona ipo kasi sana, kama sasa hivi kasi imepungua.
Alisumbuliwa na majeruhi hapa katikati. Dario hakuwa na wakati mzuri sana, alipata majeraha. Nadhani mliona hata baadhi ya picha ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Alikamiwa sana, wakampa majeraha kidogo yakawa yamemrudisha nyuma. Lakini bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, anarudi kwenye ubora wake, ana train vizuri sasa hivi na watu watarajie kuona mara mbili yake, kwa sababu mwanzo alikuwa hajasoma vizuri mchezo wa Tanzania na nini, alikuwa ameshazoea boli la Kibrazil, samba, ufundi mwingi. Kaja hapa akakutana kazi kazi. Sasa nadhani hii imemfundisha kitu, ameenda kuadapt hata kwenye mazoezi sasa hivi amebadilika, anacheza tofauti na alivyokuja mara ya kwanza, na naamini ataenda kuwashangaza watu wengi zaidi alivyokuwa amefanya mara ya kwanza.
Asante sana sana.
Asanteni sana jamani.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.